Mwanamke mmoja ambaye alimwagiwa pombe na kuchomwa moto katika bustani moja katikati ya nchi ya Mexico ameripotiwa kufariki dunia kutokana na majeraha. Kupitia taarifa ambayo imeripotiwa na shirika la habari la BBC, imeelezwa kuwa mwanamke huyo Luz Raquel Padilla mwenye umri wa miaka 35 alipata majeraha ya moto kwa asilimia 90 katika mwili wake katika shambulio la Zapopan siku ya Jumamosi. Mauaji yake yamesababisha ghadhabu katika taifa la Mexico kwa ukatili uliofanywa na kwamba alitoa taarifa kwa mamlaka katika miezi kadhaa kabla ya kushambuliwa. Mwendesha mashtaka Luis Joaquin Mendez amesema kwamba mashahidi wameeleza wanaume watatu na mwanamke mmoja walioanzisha shambulizi dhidi ya Bi Padilla, yani mwanamke huyo, katika bustani ya Zapopan. Wanne hao walikimbia katika eneo hilo wakati Bi Padilla, ambaye mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 11 akiwa na ugonjwa wa usonji, alikuwa ni mwanachama wa kikundi cha watu wanaotunza watu wenye ulemavu kiitwacho Yocuido Mexico. Kundi hilo lilisema kuwa Padilla alipokea vitisho vingi kutoka kwa jirani ambaye alipinga kelele ambazo alikuwa akizipiga mwanaye. Mnamo mwezi wa Mei, jirani yake huyo alichapisha picha katika mtandao wa Twitter za michoro yenye kuta za ngazi za jengo lake iliyosomeka "Nitakuchoma ukiwa hai." Kwa hiyo ukitazama hapa utaona yeye kuchoma moto ameponzwa na kelele ambazo alikuwa akizitoa mwanaye. Kesi hiyo inachunguzwa kama uwezekano wa mauaji ya wanawake ambayo mwanamke anauawa kwa sababu ya jinsia yake, na Mexico imeshuhudia ongezeko la idadi ya mauaji ya wanawake katika miaka hivi karibuni, ambapo mwaka 2021 ilirekodi mauaji 1004.